Kovu, simulizi za kweli na hisia za moyo.
Bwana, kwa majina naitwa Amani Hassani. Changamoto ambazo nilipitia baada ya kumaliza shule, nikawa nipo tu nazunguka tu mitaani, nakutana na vijana, wakaanza kushawishiana, bwana hivi hivi. Kweli maisha yangu mimi nikawa mtu wa kwenda sana klabu. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano. Hiyo siku nipo na ndugu na mwanangu mmoja anaitwa Nasoro, Babu Naso. Siku watu kutana na mchizi tu, alikuwa na hela zake kibao. Kwa tunafanyaje? Mimi nikamvuta nikamchukua. Sasa mimi ndugu yangu tukakushawishiana. Oya, huyu tunamfanyaje huyu? Kweli mwanangu mimi nikajitoa masomaso, yule jamaa mimi nikampiga. Tukampiga kama 800,000 hivi. Hasa kwa akili ambazo akili za pombe zilikuwa nazo kichwani. Mimi nikamshauri mwanangu, mwanangu akanishauri vizuri. Nenda twende nyumbani tukalale. Ndio baada ya dakika mbili tupo kaunta sasa, mimi nina hela na 400,000, ndio mwanangu ana 400,000, tumezungusha malaya nini madem nini, tumekaa kaunta kunywa kunywa nini, yani tabia sikuimaliza. Naona baba mtu anakuja kutupa zuri. Bwana ndugu yetu, bwana huku mmetoka nyinyi mmemkaba mtu mmemuua. Nilishikwa na ganzi yani mpaka nilipotetemeka sasa, yani nilikuwa nasikia majasho kutoka kwenye mwili. Kwa hiyo tukachukuliwa mpaka sehemu ya tukio. Tukafika sehemu ya tukio tukamkuta jamaa akashazinduka tayari. Kwa hiyo jamaa baada ya kuniona mimi tu kanikumbuka, bwana huyu kanikaba, huyu kanipiga ngumi, huyu kanichukua, huyu kachukua hela. Kuanzia saa 8 tunapigwa na raia mpaka saa 10 alfajiri. Baadaye ndio akatokea mpita njia tu, alikuwa ni mwanajeshi. Akasema mshapiga sana, kama vipi pelekeni polisi. Kwa hiyo tukachukuliwa mpaka polisi. Kufika stakshari wazee walitukataa polisi. Akatuambiaje, da hawa mshawapiga sana, wapelekeni hospitali alafu ndio warudishe hapa, au la nendeni mkawaue tuje kuchukua maiti. Tukachukuliwa tukapelekwa mpaka stakshari. Sisi tuko ni bajaji, tumetoka kwenye bajaji, mbele amekaa bouncer, huko bouncer, huko bouncer. Imagine tusiweze kuruka kukimbia. Kweli mpaka naniliu stakshari, kufika stakshari. Kufika nakumbuka nafika stakshari pale kwenye beria yao pale, kabla hujaingia ndani stakshari pale kwenye ile bendera, tukasimamishwa kwanza, huko huko ishieni. Muda huu mimi mbele sioni, uso umevimba huu, mwenzangu naye uso umevimba huu, yani damu zinatoka puani, nikifanya hivi damu zinatoka mapovu, mdomo huu kuongea siwezi. Ndio akatuambia, bwana nyinyi hawa mshawapiga sana, sisi hatuwezi kuwapokea, watatufia huko ndani, wapelekeni hospitali au la nendeni mkawaue tuje kuchukua maiti zao. Kweli pale pale, kwa sababu raia ndio tulikuwa kwenye Noa, kulikuwa na raia jamaa ambayo tulimchukua zile pesa zake 800,000 na mabaunsa na meneja pale kwenye ile baa Matunga, meneja kwenye baa pale Matunga, tukachukuliwa tukarudishwa tena wapi? Sema tukio. Baada ya kufika sema tukio, chapa ikaendelea tena ile saa 10. Hapo sasa tuka polisi tena, tukamwambia bwana nenda mkarudi kuchukua maiti. Sasa tukapigwa tena pale, pigwa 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 pigwa, kaitwa matairi, tukavishwa matairi. Tukamwaga mafuta pale, watu wanatafuta kiberiti watuchome. Kila mtu akichukua kiberiti akiwasha, huyu mvuta sigara aje akaosha sigara, sigara inazimika kwenye mafuta. Kiberiti kimekosekanika. Nakumbuka bahati nzuri wakaja marafiki zetu kutoka Ground Tutundu. Alikuwa Shukuru Nyoni 9 Disemba, alikuwa Bigi Solo, alikuwa Mpoki Kigwa, alikuwa na Jose Mwaipungu, sasa hivi anajiita Mturuki. Hao ndo walifika sema tukio. Baada ya kufika pale, utasisi wadogo zetu tushapigwa sana. Wakasemaje, bwana tuwapige tena kama vipi hii kesi hapa apigwe tena mtu mwingine, kama vipi kesi kaishia kwa mwenyekiti. Kama polisi mmepeleka wameshindwa kupokelewa, basi hawa wapelekeni kwa mwenyekiti. Kwa hiyo tukachukuliwa alfajiri ile saa 12 hadi kwa mwenyekiti. Mwenyekiti afika kwa mwenyekiti, mwenyekiti atutambue, mwenyekiti vijana wake wa mtaani, mwenyekiti akashindwa kututambua kwa sababu tulivimba sana uso. Akashindwa kujua mtoto wa nani, akashindwa kumtambua yule mwenzangu mtoto wa nani. Baadaye ndio baada ya mwenyekiti baada ya kutuuliza wewe unaitwa nani, mimi kujitambulisha, mimi naitwa mtoto fulani, mtu fulani, fulani, mtoto fulani. Akaniambia, wewe mamako si mwenyekiti wa viti maalum hapa ofisini? Nikamwambia eh. Shida nini? Nikamwambia da, changamoto za maisha mzee wangu kwenye utafutaji, si unajua tena usiku na mambo mengi.
Hili ni
Kovu, simulizi za kweli na hisia za moyo.